Habari za muda, mpenzi mtazamaji, huu ni mwendelezo wa mada yetu iliyopita, mada inayohusu homoni na mvurugiko wa homoni kwa mwanaume na mwanamke pia, kwa lugha iliyozoeleka kama hormone imbalance. Tunaendelea. Homoni ya estrogen huwa ipo chini sana kwa mwanaume. Inapozidi kiwango, yani ikitawala, inakufanya mwanaume matiti yakue, kitambi kinaongezeka, unatengeneza hips kama mwanamke, na maumbile ya sehemu zako za siri yanaanza kupungua kwa kasi kubwa sana. Pia kama homoni ikitawala kwa mwanaume, inahatarisha tezi ya kiume. Tezi ya kiume inakuwa kwa kasi na kuanza kusababisha mkojo kushindwa kutoka ukiwa na umri mdogo. Kitaalam inajulikana kama bladder outlet obstruction. Huwa inatarajiwa hii shida ianze kukupata ukiwa na miaka zaidi ya 80, lakini kwa sababu ya homoni hii kutawala kwa mwanaume, baadhi ya tezi zinakuwa kwa kasi, hivyo unakuwa hatarini kupata BPH, yaani tezi inakuwa na kuzuia mkojo katika umri mdogo. Pia unaweza kuwa hatarini kwa kupata kansa ya tezi ya hiyo tezi dume. Kwa mwanamke, homoni ya estrogen huchochea matendo yote wakati wa balehe. Endapo homoni ya estrogen ikiwa juu sana, pia inaweza kuleta madhara kwa mwanamke, kama vile inaweza kusababisha uvimbe mwilini na hupelekea kusababisha matatizo mbalimbali kama vile kansa ya matiti. Kitaalamu inajulikana kama fibrocystic lump. Yaani sababu homoni hii huchochea seli za titi, ukuta wa kizazi, hivyo huweza kupelekea kansa ya kizazi. Pia inapelekea kupata hedhi isiyokuwa ya kawaida na inapelekea matatizo ya kupoteza kumbukumbu, unene kupindukia, maumivu ya kichwa, kuhisi baridi mikononi na miguuni, kunyonyoka nywele but sometimes. Pia inapunguza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Kwa hiyo kuzidi kwa homoni hiyo ya estrogen kunaleta madhara mbalimbali katika afya ya mwanamke. Homoni nyingine ambayo inahusiana na mambo ya uzazi ni homoni inaitwa progesterone. Inapokuwa chini sana kwa mwanamke inaweza kusababisha yafuatayo. Inaweza kusababisha maumivu makali sana wakati wa hedhi. Jambo la pili, inaweza kusababisha kupata hedhi yenye kuambatana na kutokwa damu nyingi sana kwa muda mrefu sana. Pia inaweza kusababisha kuharibika kwa mimba, yaani kila unapobeba mimba inatoka hata kabla ya kumaliza miezi mitatu. Hivyo kuwa chini kwa tezi hiyo ya progesterone husababisha matatizo hayo. Kuna homoni nyingine inayojihusisha na masuala ya uzazi kwa mwanamke. Homoni inaitwa prolactin. Hii ni homoni ambayo hupanda sana wakati mwanamke ana mimba na wakati mwanamke anakaribia kujifungua au akiwa katika wakati wa kunyonyesha. Hivyo ikiwa juu sana kwenye damu inaweza kupelekea matatizo mbalimbali kiafya kama kutoka na maziwa wakati mtu huna mimba na wala hunyonyeshi, lakini chuchu zinakuwa zinatoa maziwa. Kwa hiyo kama tezi hiyo itakuwa juu sana, itasababisha upatwe na matatizo hayo. Pia ukiwa na hilo tatizo la hedhi, ukiwa na hilo tatizo la hiyo hormone, huwezi kubeba mimba, sababu prolactin ikiwa juu wakati huna mimba huenda kuzuia ovary zisikomaze na zisipevushe mayai, yani zinazuia kabisa. Hivyo unapata hedhi, lakini inakuwa ni hedhi ambayo hairutubishwi, hivyo huwezi kupata mtoto. Pia inaweza kusababisha tatizo lingine ni maumivu kwenye matiti na matiti kujaa sana, hasa unapokuwa katika kipindi cha hedhi. Ndugu mtazamaji, hizo ni homoni, baadhi ya homoni zinazojihusisha na uzazi kwa mwanaume na kwa mwanamke pia, ambazo zikivurugika huleta athari mbalimbali kiafya. Je, utajuaje homoni zako zipo vizuri? Yaani utajuaje kwamba homoni zako zimebalance? Kuna vipimo mbalimbali. Unachukuliwa sampuli ya damu na mtaalamu wa maabara atakayekufanyia kazi hiyo damu yako na kuleta majibu baada ya siku 1 mpaka siku 2 unaweza kupata majibu ya vipimo vyako. Homoni za mwanamke huwa zinapanda sana kuanzia muda wa kubalehe na zinaanza kushuka pale mwanamke anapokoma hedhi, yaani kwa mara nyingi kuanzia miaka 50 na kuendelea. Ndugu mtazamaji, asante kwa kunisikiliza. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu hormone balance katika masuala ya uzazi. Kipindi kijacho tutaelezea kazi za homoni mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya uzazi, yani tutaelezea kazi mbalimbali, ufanyaji kazi, nini maana ya homoni, yani tutaelezea. Kwa hivyo unakumbushwa kujiandikisha kwenye channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe. Ndugu mtazamaji, asante na kwaheri.